Kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ni kwamba miungano ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya inatarajiwa kutoana kijasho bungeni Jumanne hii, huku mjadala wa ni nani atakayekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa ukivuma. Miungano yote miwili tayari imetoa majina ya viongozi wa wengi na sasa jukumu la kung'amua jibu hilo limo mikononi mwa Spika Bwana Moses Wetangula.
Pande zote mbili, Azimio na Kenya Kwanza, zinatarajiwa kutoa sababu za kwa nini zinafaa kupewa wadhifa wa kiongozi wa wengi. Hakuna anayekubali kuwa ni kiongozi wa wachache. Muungano wa Kenya Kwanza uliwasilisha jina la mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, ilhali Azimio One Kenya wamemtwika wadhifa mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi. Hadi sasa suala hili la ni nani atakuwa kiongozi wa wengi limeitoa mirengo yote miwili kijasho, kila mmoja akivuta upande wake.
It is not the registrar who is supposed to adjudicate this matter. This matter has been adjudicated before in 2013. Mureithi, you are around. This matter will be adjudicated by the Speaker of the National Assembly. And I can tell you, the way I know, by 6:30 the sunset will go down. My friends and my good friend and my chair, Opiyo Wandayi, he should start internalizing himself that he's the leader of the minority coalition.
Kulingana na wakereketo wa Kenya Kwanza, muungano wa Azimio One Kenya umekosa mwelekeo thabiti na hakuna vyovyote vile watapata uongozi wao bungeni. Aidha, Azimio One Kenya wanashikilia sheria ni wazi.
Therefore, the Speaker then has the choice of looking at whether the House has a coalition of political parties or political parties. If you look at the political parties, individual political parties, then UDA is the highest, has the highest number of seats with 140 seats, followed by ODM.
There is the Azimio One Kenya Coalition, which is both a political party and a coalition party. And this has been allowed by our law. We amended the Political Parties Act to allow this to be in place. And then there is the Kenya Kwanza.
Mtaalam wa masuala ya bunge John Ngirashu anadai mjadala huu unaendeshwa pakubwa na vinono vinavyoambatana na ofisi hii kwa fursa ya kuendesha ajenda ya serikali.
The tricky part for the speaker is that he is aligned or he was nominated by the Kenya Kwanza coalition, which means he would not be expected to disappoint them. I'm saying it's tricky because when you look at the plain numbers, the Azimio coalition, which is the opposition coalition, has more numbers than the Kenya Kwanza coalition in the National Assembly, which means if the speaker is to go by a plain reading of the law, then you would have an Azimio majority leader.
Kenya Kwanza watategemea uwepo wa spika ambaye ni wa mrengo wao.
So Azimio is a party, but Azimio did not field any candidate apart from the presidential.
It is a coalition political party.
No. Yes, it only fielded one candidate.
But the registrar acknowledges it.
Now, yeah, I'm telling you, it's a party. It had the right to field candidates from MCA to the president. So it only fielded a presidential candidate who never won the election.
Azimio One Kenya wametoa ilani ya kufika mahakamani iwapo spika hatatoa uamuzi ambao unasimama nao, kwani wanadai barua iliyotoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa inatoa taswira kamili. Katika upande wa utunzi wa kamati ya maslahi ya wafanyikazi wa bunge na wabunge, bado msukosuko unajiri, kwani maafikiano hayapatikani. Muungano wa Kenya Kwanza unatarajiwa kuandaa kikao na wabunge wake wikendi hii kutoa mwelekeo thabiti kuhusu watakaohudumu katika kamati hiyo wanapotarajiwa kuteuliwa na wabunge wanne.
Honorable members.
Muungano wa Kenya Kwanza unatarajiwa kuandaa kikao na wabunge wake wikendi hii kutoa mwelekeo thabiti kuhusu watakaohudumu katika kamati hiyo wanapotarajiwa kuteua wabunge wanne. Katika upande wa Azimio One Kenya, utata bado upo, kwani vyama vya Jubilee na ODM havijapata mwelekeo. Katika chama cha Jubilee ni ubabe kati ya mbunge wa Eldas Adan Keynan ambaye amehudumu katika wadhifa huo wa PSC kwa mihula minne, yani miaka 20, Na mbunge wa Sirisia John Waluke.
I'm supposed to get a letter. I was supposed to get a letter today, and I believe that I'm going to get it because Honorable Junet Mohamed was instructed by Honorable Raila Amolo Odinga to issue a letter to me.
Chama cha Wiper kilikubaliana nafasi yake kupewa mbunge wa Mavoko Patrick Makau. Kennedy Mureithi, NTV.